Likoni tuseme mumeamua hamjaamua? Hey, nimekaa Titmas. Nimefanana na Didmas. Nimefanana na Didmas. Asante sana Mishi. Mimi nashukuru kuwepo kwenyu hapa leo na mwaliko wa dada yetu na rafiki yetu Mama Mishi. Mama wa kazi sio mama wa kazi. Huyu Mama Mishi huwa anatusumbua sana bungeni. Kwanza wakati barabara ya Dongo Kundu iishe, Mishi hakuwa ananyamaza. Anatuambia kila siku barabara ya Dongo Kundu lazima ikamilike. Na kupitia huyu Mama Mishi amemsumbua sana hata Mheshimiwa Rais. Na Rais William Ruto ameweza kutufungulia barabara ya Dongo Kundu bypass. Imefunguliwa haijafunguliwa? Si ndio hiyo inakamilika? Ili tufungue uchumi wa pande hii. Na tunapofungua uchumi wa pande hii kwenda mpaka Kwale na kushikanisha na nchi yetu jirani ya Tanganyika, ya Tanzania, pia tuboreshe uchumi ya watu wa Likoni constituency. Nyinyi mnajua watu wa Likoni ni watu wa bidii. Tena nyinyi mmekubali kuishi pamoja kama Wakenya kutoka kona zote za Kenya. Kweli si kweli? Si Waluhya wako hapa? Si nimeona Isikuti inachezwa hapa? Si watu wa Ujaluoni wako hapa? Si Wakamba wako hapa? Si hata Wakikuyu wako hapa? Si ndio? Si Wadigo wamejazana hapa? Wabajuni wako hawako? Hii Likoni ndiyo Kenya, Kenya moja ambayo nyinyi mmekubali kuishi kwa amani. Ningewaomba na niwasihi, tusikubali hata kidogo mtu yeyote, kiongozi yeyote aje hapa Likoni kutuchochea kwa misingi ya ukabila, uchochezi ama siasa za chuki. Simeona wale wengine siasa zao ni za chuki, siasa za ukabila. Wale wa kabila tuambie hawana nafasi Likoni, hawana nafasi Mombasa, hawana nafasi Pwani na hawana nafasi Kenya. Kweli si kweli? Nikimalizia, huyu Mama Mishi nimewaambia wanatusumbua sana pale bungeni. Ni nyinyi huwa mnatuma yeye? Nyinyi ndio mwatuma Mishi awatetee, aseme mpaka wavuvi lazima wapate soko. Si kuna wavuvi hapa? Na mnajua hapa Sheri karibu na feri, soko ya wavuvi inajengwa hapo na huyu Mishi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kweli si kweli? Yajengwa haijengwi? Si yajengwa? Hayo masoko mnaona yakijengwa. Wageni waendelee kuingia wasiingie? Wageni waongezeke wasiongezeke? Hata Profesa Kithure Kindiki aje hapa asije? Aje asije? Na William Ruto aje asije?
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Tunasema tukirudi Nairobi tumwambie William Ruto aje afungue soko la wavuvi. Hayo masoko yanayojengwa na William Ruto na huyu Mama Mishi, hayo masoko ndio tumekuja tujenge wafanyabiashara, ili pia wafanyabiashara wa Likoni wawe wamepata nafasi kuingia kwa hiyo soko. Kweli si kweli? Sababu sitaki niwe mwingi wa maneno, si tumekuja kusaidiana na wafanyabiashara wa Likoni. Nitoe nisitoe? Nichomoe nisichomoe? Nichomoe. Lakini wakabila wanasema tusichomoe. Tuchomoe. Tuzimwage. Wamama wa Likoni wajimudu kibiashara, washikane na Mama Mishi na William Ruto. Na William Ruto tumwambie tamu yake ni ngapi? Ati ya William Ruto ni ngapi? Hebu nione ya William Ruto, tutam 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 Likoni. Sasa ili niketi chini, nichomoe nisichomoe? Nimwage nisimwage? 100,000, 200,000, 300,000, nitamwaga nusu milioni, 500,000. Tuendelee tusiendelee?
Wakabila washindwe wasishindwe? Wachochezi washindwe wasishindwe?
Yule mkabila wa chuki, mkabila wa uchochezi, mkabila ule wa siasa ya migawanyiko, ashindwe asishindwe?
Wacha niite. Haya.
Asanteni Likoni, turudi tena, turudi tena. Mama Mishi apange hafla ingine ya hawa vijana wetu na vijana wa bodaboda, turudi tuwawekee pesa waendelee na biashara, ili ikifika uchaguzi, jameni, ndugu zangu, tusije kupewa maneno matupu ya chuki, ya ukabila, ya migawanyiko. Kila kiongozi aje atuonyeshe kazi yenye amefanya ile term amepewa, si ndio?
Haya.
Sisi hatuulizi term mbili za William Ruto za maneno, tunauliza term mbili za kazi bila breaks. Kazi bila nini? Na term ya Mama Mishi ni bila tatu bila nini? Na ya Mama Zamzam mbili bila. Asante. Na gavana wetu mbili bila. Asante.
Haya. Huyu Kimani Ichung'wah anatosha atoshi? Akuja asikuje? Sasa nitafanya hivi ili maneno iende sawa. Nitaita Ng'eno, lakini mwenye ataendesha program sasa ni Mheshimiwa Osoro. Wapi kelele ya Mheshimiwa Ng'eno? Aongee asiongee?